Dozen Selection.
Roma time hii anatisha sana na ngoma yake ya Nipeni Maua Yangu, na leo amewajibu mashabiki wote ambao wanamdiss kuhusiana na ngoma yake mpya. Baada ya ngoma kutoka tu, kumekuwa na comment za watu wengi wakimchallenge Roma kuhusu wimbo wake mpya Nipeni Maua Yangu kwamba ni mbaya, ila time hii ana majibu ya kuwajibu wale mashabiki wote ambao wanamdiss kuhusiana na ngoma yake mpya.
Sitakiwi kuchukia kwa sababu mimi mwenyewe sasa mimi kazi yangu mimi mwenyewe na criticize, labda na criticize the system ama government ama watu fulani. Kwa hiyo ukiwa una tabia ku criticize alafu wewe ukiwa criticized una catch, mimi sioni kama ni nzuri. Ndio maana kuna siku nilitweet nikasema ukiona mtu anakuchallenge unamblock. Mimi sijawahi kumblock mtu na miaka miwili, nilijiwekea hiyo challenge. Of course ni ngumu, ni binadamu, nina moyo, naumia, kuna watu wakikuchana inakuhurt kabisa, lakini najaribu kujifunza, hebu mtu hata anitukane vipi, naenda na like. Naenda na like. Ni ngumu na sio kila mtu anaiweza. Kwa hiyo nikamwambia ukiona mtu ana hiyo tabia, ujue huyu hajapata tu position. Ukiona wewe mtu anakuchallenge kidogo tu, yani umepagawa, umeshaenda kumblock au umemtukana, basi ujue huna madaraka. Yani wewe siku ukipewa ndio tunaita UDC wa amri sio ya masaa 72 kumweka mtu ndani, sasa utaachaje kumweka mtu ndani kama una block? Yani ndo tunaanzaga hivyo. Yani ukiona hata watu wanaofanya hivyo, we nanili rudisha miaka 10, 15 nyuma wakiwa high school, vitabia tabia vyao vilikuwaje? Mara nyingi ndio inakuwaga hivyo. Kwa hiyo nikawajibu hivyo kwamba najaribu kujitahidi sana. Kuna wakati unashindwa, unazidiwa sana, lakini najaribu kuambia hata watu wajitahidi sana kufanya hivyo. Kwa hiyo naona hizo positive na negative comments and I really appreciate kwa wote ambao wanachangia. Wimbo unafanya vizuri sana, bado tuko katika zama za zamani tunajisifia trending za YouTube. Sio kitu kwa sababu si pesa hata tunaotengeneza. Trending ni kwamba tu kwamba okay ni unaongelewa kwa sasa, lakini sio hata kama ni hela tunatengeneza, ni tuko ndio game yetu iko hivyo, tunakariri, ni kama hatuna cha kujivunia kwa sababu pia hatu generate pesa nyingi kwenye hizi platform. Lakini nashukuru kwenye hizi platform Boomplay wimbo uko number 1, kwenye YouTube uko number 1, una views wengi, watu wanaenda wanaona, comments positive ni nyingi zaidi, na naomba wa support ili tuweze ku create awareness, unaelewa vizuri. Alafu sisi nasi tusianze kuweka mdomo kwamba BASATA sijui nini, yani tusianze hizo, yani hiyo mashabiki, sababu mashabiki wetu wana hiyo challenge. Yani shabiki anakupush ufanye nyimbo, utakuta shabiki anakuambia wewe Roma mbona uko kimya? Achia dude bwana, achia dude wachane. Aya, unajiagesi unawachana. Ukishalitoa anakwambia wewe unachokitafuta utakipata. Kuna mmoja mimi nimemkariri na kwa sababu ni mtu namjua. Yaani kila siku ananimiza nitoe nyimbo. Leo nimetoa eti anasema yaani wewe mwanangu ukitoa tu JK Nyerere unaenda Lupango. Sasa ndo aina ya mashabiki tuliokuwa nao sasa, umeelewa? Kwa hiyo vinachekesha, wakati mwingine vinasikitisha, lakini all in all thank you for support. Na kama kweli kuna mtu ameguswa na anataka aone anaweza akafanya chochote kwa Roma, yani hata ukiona kunifikia mimi ni mbali, mimi niko DM najibu japo sio zote.